Assalamu alaikum. Karibuni katika channel yangu Mapishi Rahisi. Leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza brioche buns, ama kwa Kiswahili ni maandazi ya kusuka ama maandazi ya kupambia ama maandazi ya kuoka kwenye oven. Ni recipe rahisi sana kutengeneza bila kuchoma kwenye mafuta, ni tamu sana na mahitaji yake pia sio mengi, ama ni rahisi kupatikana mahitaji yake. Kwenye bakuli yako utaweka mayai mawili, vikombe viwili maziwa, kijiko kimoja kikubwa hamira, nusu kikombe siagi iliyoyeyushwa, vijiko viwili vidogo vanilla ama waweza ukatumia iliki, kikombe kimoja sukari. Changanya vizuri. Kisha utaweka unga wa ngano kilo 1. Mimi naonyesha mahitaji ya kilo 1. Ukitaka waweza ukatengeneza nusu, utapunguza kila kitu, utaweka nusu yake. Mwanzo ninakoroga kwa kutumia mwiko kama mnavyoona ama spatula. Kisha nitaanza kukanda na mkono. Kama uko na mashini waweza ukakanda na mashini. Kama hauna, kanda na mkono wako mpaka unga wako ukuwe laini. Utakanda kama dakika 15 hadi dakika 10 hadi 15, sorry. Utakanda vizuri. Na kama uko na mashini utakanda kama dakika 10 ama mpaka ilainike. Na sasa unga wangu nimeshamaliza kukanda kama mnavyoona uko tayari. Unanatanata kwa mbali, unatakikana kuwe kama hivi. Usio unanata sana lakini na isiwe ni dry unga wako, yani isikuwe kavu sana, ili uweze kupata mikate laini ama mandazi laini. Kama mnavyoona unga wangu nimeukanda vizuri. Unatakikana ukivuta unavutika kama hivi. Kama inakatika katika inamaanisha kuwa hujakanda vizuri unga wako. Nitachukua bakuli, ninaweka mafuta kama mnavyoona, ninaweka unga wangu uliokanda, kisha nitafunika na nitawacha ifure ama iumuke. Itachukua kama saa moja, inategemea na hali ya hewa ya mahali uliopo. Kama kuna baridi itachukua wakati mwingi zaidi, kama kuna joto basi itachukua wakati kidogo kufura. Na sasa kama mnavyoona nimefunika, nitawacha ifure. Ikishafura itakuwa kama hivi, kama mnavyoona imejaza bakuli kama hivi. Utatoa hewa. Ukishatoa hewa utaitoa kwenye bakuli yako na utaweka kwenye pahali pako pa kufanyia kazi. Kama mnavyoona mimi ninakata mara mbili kwa sababu pahali pangu pa kufanyia kazi ni ndogo. Nitakata mara mbili alafu nitaanza kutengeneza madonge madogo madogo. Na kwa hii recipe nitatengeneza madonge 20. Inategemea na size unaopenda. Kama wataka zako ziwe ndogo zaidi waweza ukatengeneza hadi 25 ama 30, inategemea na ile size unaotaka wewe. Mimi nimetengeneza 20. Takatakata kama hivi. Kisha kama ni kubwa nitapunguza, nitahakikisha kuwa zote ni size moja. Kama uko na mizani waweza ukapima. Sasa nitachukua donge moja kama mnavyoona na nitaanza kuiroll kama hivi mpaka ikuwe ndefu. Ikishakuwa ndefu kama hivi, utaizungusha hivi kama mnavyoona, na iko tayari. Utaweka kwenye baking tin yako. Utaendelea hivyo hivyo mpaka umalize madonge yako yote.
Na kama nilivyoambia, unga wako unatakikana ukuwe laini ili wakati wa kutengeneza, yani wakati wa kuroll, ili unga wako ukiwa ndefu isikatike katike. Unga wako ukiwa kavu hautoweza kufanya hivi, itakuwa inakatika katika. Nitafunika na nitawacha ifure mpaka ikuwe mara mbili yake kama hivi mnavyoona. Kisha ninapaka maziwa kwa juu. Ukitaka waweza ukapaka mchanganyiko wa maziwa na mayai kama nilivyowaonyesha kwenye video iliyopita, kwenye ile mkate niliotengeneza recipe iliyopita. Kama hujaona bado, nitakuachia link kwenye description box, uende ukaangalia baada ya kumaliza kuangalia hii video. Paka maziwa kisha utaweka sukari kwa juu. Mimi nimetumia sukari nyeupe, waweza kutumia sukari ambayo uko nayo, sio lazima utumie nyeupe. Na kama haupendi kuweka sukari pia sio lazima. Utabake kwenye oven yako 220 degrees Celsius dakika 15 hadi 20, lakini ukuwe umewasha kabla oven yako ili iweze kupata moto kama dakika 10 kabla ya kubake mkate yako. Na sasa tushamaliza kubake kama mnavyoona, tushamaliza kuoka. Iko tayari, imeiva vizuri, imepata rangi kwa juu na chini. Na sasa nitafunika na nitawacha kama dakika 5. Baada ya hapo iko tayari kama mnavyoona, imekuwa laini sana. Na hii ndio sahani yetu ya pili, tumesha bake kama mnavyoona, imetokea kama hivi. Na sahani ya tatu hii hapa, hii sikuweka sukari kwa juu kama mnavyoona, pia imekuwa nzuri. Kuweka sukari kwa juu sio lazima. I hope mmependa hii recipe. Kama mmependa basi usisahau kulike hii video, kushare na wenzako ili nao pia kufaidika, comment hapo chini, na pia kama we ni mpya subscribe na bonyeze kengele ili uweze kupata kila recipe mpya tutakayopost. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.